Jina langu naitwa Justina Fea, ni afisa muuguzi, nafanya kazi kituo cha afya Muungano. Katika kituo cha afya Muungano tunatoa huduma za uzazi wa mpango mara baada ya mama kujifungua. Huduma hii ya uzazi wa mpango inayotolewa mara baada ya mama kujifungua inamsaidia mama ili aweze kwenda kumlea mtoto wake vizuri, amnyonyeshe kwa kipindi kisichopungua miaka 2 au zaidi kama hakuna kizuizi. Lakini pia aweze kumlea mume wake kindoa bila hofu ya kupata ujauzito mapema. Njia hizi zinazotolewa mara baada ya mama kujifungua, mojawapo ni kipandikizi. Kuna kipandikizi cha miaka 5 na kipandikizi cha miaka 3, ambapo mama huyu anakuwa na malengo yake kwamba anataka apumzike kwa muda gani, kwa maana anyonyeshe mtoto kwa muda gani, ndipo naenda kumwekea. Mwingine anataka miaka 5, mwingine miaka 3. Lakini njia nyingine ni ya kitanzi. Mama anawekewa kitanzi mara baada ya kujifungua na atakuwa nacho kwa kadiri anavyohitaji, lakini kina uwezo wa kumkinga na ujauzito kwa kipindi cha miaka 12. Na wakati huo huo kitanzi hiki kinaweza kikatolewa wakati wowote mama anapohitaji kupata mtoto. Lakini pia tuna njia ya vidonge. Njia hii ya vidonge, vidonge hivi ni vile vyenye kichocheo kimoja. Mama anaruhusiwa kutumia kidonge, lakini kikubwa tunachozingatia katika utoaji wa njia za uzazi wa mpango ni ile informed choice. Yaani kwa maana ya kwamba mama mpe taarifa kila njia inafanyaje kazi na inazuiaje mimba. Kisha anachagua, lakini wewe mtoa huduma uko pale kumsaidia kulingana na hali yake ya kiafya, ni njia ipi kwake itakuwa nzuri, baada ya kumwelimisha njia zote, kisha nafikia maamuzi. Nikiangalia baada ya sisi kupatiwa mafunzo, tulipatiwa Januari mwaka huu 2023. Kabla hatujapata mafunzo tulikuwa na asilimia 33 tu za utoaji wa njia za uzazi wa mpango mara baada ya mama kujifungua. Lakini hadi sasa tunavyoongea nanyi, mwezi huu wa 8 2023, mwezi wa 8 tumetoa kwa mama 104, kati ya waliojifungua 152, sawa na asilimia 68. Hivyo tunaamini kabisa shirika hili la USAID Afya Yangu limetusaidia baada ya kutupatia ujuzi, limetutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, na limesaidia kupunguza vifo kwa hawa mama ambao wanatumia njia hizo. Kwa sababu unakuta mwingine pengine angeweza kupata ujauzito kabla ya afya yake haijatengemaa, na mwisho wa siku anakuja kuishia kupoteza maisha kwa sababu amebeba ujauzito mapema kabla ya hata ule wingi wake wa damu uliomwagika wakati amejifungua haujarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hivyo tunaamini kabisa mafanikio tuliyoyapata ni pamoja na kupatiwa mafunzo kwa watoa huduma wasiopungua 5. Lakini kingine tumepata ongezeko la kiwango cha wanaotumia njia hizi za uzazi wa mpango kutoka 33 kwenda 68%. Na kingine tunaona kina mama wanapata mwamko wa kuona kwamba sasa hivi si wakati wa kuendelea kupoteza maisha. Hata sasa hivi tunavyoongea nanyi tumemaliza kumwekea mteja mmoja wapo ambaye amehitaji huduma hiyo. Hivyo mama anaondoka na furaha na anakuwa na amani katika mahusiano ya kindoa na mume wake, badala ya kuwa na wasiwasi, anasema leo niko kwenye siku zangu, mara kesho niko hivi. Kwa hiyo unakuta huduma za kindoa zinakuwa na conflict kati yake na mume wake kama hana uzazi wa mpango. Maana wakati wote anakuwa na wasiwasi atapata ujauzito. Lakini mafanikio mengine ambayo tunayaona ni kwamba kina mama wanavyokuja hapa pamoja na waume zao wanapokuja, tunapata nafasi pia ya kuwaelimisha wanaume ili waweze kuona umuhimu wa kutumia njia hizi za uzazi wa mpango. Kingine, tuna changamoto hazikosi kwenye mafanikio, lakini tunapoona changamoto zipo tunajua na njia ya kupata ufumbuzi ipo. Moja hapo ni imani potofu ya kwamba mama akitumia njia ya uzazi wa mpango mara baada ya kujifungua hatapata tena ujauzito, kitu ambacho sio sahihi. Lakini kingine ni akina baba wanakuwa ndio waamuzi juu ya mama atumie uzazi wa mpango au asitumie uzazi wa mpango. Kitu ambacho tukija kwenye sera na sheria za nchi inasema kwamba mtu yeyote aliye na umri wa kupewa mimba au kumpa mtu mwingine mimba ana haki ya kutumia uzazi wa mpango bila ridhaa ya mtu mwingine yeyote. Na niwaombe tu wanajamii kwamba watumie njia za uzazi wa mpango kwenye ndoa. Sawa, tunasema ni mahusiano, kujua mume wako kwamba unatumia njia ya uzazi wa mpango ni nzuri, lakini pia wafahamu kwamba wana haki ya kutumia uzazi wa mpango bila ridhaa ya mtu mwingine, kwa sababu tangu tuishi enzi na enzi na hakuna kitabu chochote tulichokipitia tukakuta kwamba mwanaume amepoteza maisha wakati wa kujifungua, bali wanaopoteza maisha wakati wa kujifungua ni akina mama, na ndio ambao wako kwenye riski kubwa. Na hata hivyo nchi bado inahangaika kuendelea kupunguza vifo hivyo ama kuvitokomeza kabisa ikiwezekana. Sasa na kwa sababu tunasema wanawake ndio uti wa mgongo wa taifa, kwa maana ndio walioko shambani kwa kiwango kikubwa, pia tunaona kwamba inasaidia kuinua uchumi wa taifa. Kutokana na hayo, tunaomba tuendelee kutoa uzazi wa mpango mara baada ya mama kujifungua, lakini kikubwa tuendelee kutoa elimu kwa wote. Na elimu yetu tunaanzia kule sehemu ya upimaji mimba. Tunamwandaa mama kutoka huku anapokuwa kwenye antenatal care, akaa anafahamu kwamba je, nikijifungua leo na uwezo wa kupata njia ya uzazi wa mpango wapi? Wakishafahamu na wakaelimika, ile itatusaidia sana. Na tunawapongeza wanaume wote wanaokuja kwenye huduma zetu za wajawazito, kwa sababu tunahitaji waje mke na mme, kwa maana ya kwamba watu na mwenza wake, ili tuweze kupima maambukizi kwa pamoja, na mwisho elimu tunayoitoa waipokee kwa pamoja na waweze kuona manufaa ambayo yatawasaidia. Kwa maana hiyo sasa, wababa wengi wanajitahidi kuja na tutaendelea kuwaelimisha, lakini pia tutaendelea kutumia ushuhuda wa mama ambao wanatoa huduma hizi, wanapata huduma hizi, wanakuwa ni mashahidi. Kwa mfano yule ambaye tumemaliza kumwekea sasa hivi ametuambia, mimi natumia njia za uzazi wa mpango kwa sababu zinanisaidia kuokoa maisha yangu na kufanya shughuli zangu, hata kama ni biashara ndogo ndogo nafanya bila nini, bila bugdha. Unajua mimba saa zingine huja kivyake. Mama akipata ujauzito anaweza akawa anatapika kila wakati. Huyo hawezi kwenda kufanya kitu chochote zaidi ya kuwa mhitaji, na pengine anaweza kalazwa hospitali. Kwa hiyo ataongeza wingi wa wagonjwa, ambapo tungeweza kuondoa wingi wa wagonjwa kwa kuhakikisha kina mama wanatumia njia za uzazi wa mpango mara baada ya kujifungua.
BMG, pamoja daima.